Of the kids being.
Ilikuwa ni katika hafla ya Wings to Fly pale wanafunzi 1000 waliotoka katika familia zisizojiweza na kufaulu kupata ufadhili wa kuendeleza masomo yao ya sekondari, pale waziri wa elimu Fred Matiang'i alitia mkazo na kuwataka walimu wakuu wa shule za kitaifa ambao wamekuwa katika shule hizo kwa zaidi ya miaka 9 kujikaza kibobwe baada ya uhamisho, ikitajwa kuwa agizo litakaloimarisha utangamano wa kitaifa.
I don't understand why a teacher from Loitoktok cannot be a principal in Kisumu. My good people, let me speak more bluntly like the prophets of old. The foolishness with which we have lived must come to an end.
Aidha, lalama hizi ziliibuka huku walimu wakuu 557 na manaibu wao kubadilishwa shule watakazoongoza kulingana na tajriba zao, baadhi yao wakiibua hisia za kushushwa hadhi baada ya kupokonywa shule tajika. Aidha, Matiang'i akitakiwa kuimarisha hali katika shule za kaunti ili kupunguza migogoro kila pale wanafunzi wanapochagua shule za upili.
The spirit of Wings to Fly needs to hover a lot more around your heart and mind and find a solution for a child to go to the school they have merited on the basis of their grades. It's not enough for a child to be admitted to a national school, but to settle to the nearby village day secondary school because of fees. We still implore on you to see what could happen.
Beginning this financial year, our major investment is going to be focused on county and sub-county secondary schools, because we want them to have laboratories, we want them to have infrastructure so that they can offer education on the same level.
Ukiwa ni mwaka wa 9 tangu mradi wa Wings to Fly kuanzishwa, umeweza kufaidi jumla ya wanafunzi 15,168 kutoka familia zisizojiweza. Mwaka huu kadri wanafunzi 30,000 walijisajili kuomba ufadhili wa Wings to Fly, ila kupata nafasi ya wanafunzi 1,000 tu waliobahatika.
This program has enabled Kenya to send to the US the highest number of scholars than any other country on Africa.
We have begun putting together the structures in the ministry so that we have a real partnership. By the time you have the next Wings to Fly program, we will tell you how we are going to back up this program so that we can have more of our children supported in this kind of way.
Aidha, kulingana na waziri, kwa wale wasiofaulu kuitwa kwenye vyuo vikuu, serikali imetenga shilingi bilioni 1.2 ya mikopo kwa wanafunzi wenye nia ya kujiunga kwenye shule za mafunzo ya ufundi, kwani nafasi ni tele kwa wanafunzi wenye bidii. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.